Mi nasema hivi, ndiye usimame ukue kama MCA ama governor ama one day one time wewe pia ukue mtu anaweza kuita mheshimiwa.
Ukwe kama mimi sasa.
Namba moja, lazima ukuwe na msimamo.
Kama mimi UDA.
Lazima ukuwe na msimamo. We wacha kunini bwana, lazima ukuwe na msimamo.
Namba pili, makaratasi.
Huwezi kuwa wewe uko mixed reaction, wewe uko kwa government, uko pande gani, uko kwa position, uko na raia. Nataka kumwambia watu wetu, mimi siwezi sema ati mtu hawezi, yeye ndiye anajua capability yake, lakini kabla ujitokelezea useme unaenda kusimama MCA, jua wewe unaenda kusimama, hizo dini zako, sera zako ni nini? Enda kwa hiyo area, ujue kwa hiyo area watu wamekosa nini kwa hiyo area. Kwa hiyo area kuna insecurity, kwa hiyo area unaweza create job opportunity, lakini mambo ya kupiga mdomo unasimama na una stand, hakuna asubuhi na mapema tutakuweka nje na karatasi ni yako.
Yaula karatasi.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Ukiangalia hapa Central, ukiangalia hapa Central, most of MPs waongengi kwa parliament, lakini kwa ground wanafanya kazi.
Watakukujia. Songa songa. Hawana hawana makaratasi.
Utapata kama Jaluo tunaongea sana kwa parliament, ukienda kwa ground hakuna performance.
Hakuna kitu.
Na mahali Kenya imefika, watu wanaangalia kazi kuliko kizungu.
Ufanye kazi. Eh.
I'm telling you the truth. So long as mtu ameshajua kusoma, so long as mtu ameshajua kusoma, mtu amekujua what is wrong na what is right, huyo mtu anaweza kumpigia kura akijua pale na kwa ni msimamo.
Pigia huyu mtu makofi bwana. Mnataka nini?
For example, ona mtu kama Oscar Sudi, ukiangalia ranking na vile wanafanya kazi mambo ya development, utapata Oscar Sudi ako kwa top 10.
Alipatia Okanga pesa.
Oscar Sudi ako kwa top 10. Na Oscar Sudi alikuwa namba ngapi?
Class 3.
Alikuwa namba 5 out of total MPs we have in Kenya.
Papers.
Na ende Luoland, ende uangalia MP kutoka Rarieda ni lawyer lakini ako bottom 3.
Hawajapatia Okanga pesa.
Wewe bwana uko na kelele ya nini bwana?
Kijana ya
Wacha mambo ya Okanga.
Sasa wewe.
Mimi nasema hivi, ukiangalia historia ya Kenya, nataka kumwambia watu hivi, watu wanasema tunyamaze tu.
unaniita mijinga.
It is high time kama mtu bado anakuja hapa, mandugu zanguni, wacha niseme tu kweli, mtu bado anakuja hapa anasema sijui mambo ya AU, mambo ya nini. Mimi sababu gani hata nataka kujam na wale watu wametoka, watu wa jibaji. Bwana, ukikuja hapa umepewa nafasi, kuwa na stand. Nimeona mtu bado anaongea pande ile, kama una support government, kwa government, kama una support raia, kwa raia. Juu sasa kuna opposition, wale wote walienda na tumbo zao huko. Mtu bado ana support mtu ako na 80 something years, yeye ako na 30 something years. Unapigania huyo mtu apate kiti mahali ingine, wewe anakanyaga na mguu. Wewe unasema no problem. Na no problem, ukiangalia mahali wanapanga mambo ya basari, yeye ndiye namba moja kupigana na wanawake kwa line. Na hapa kwa bunge anasema no problem.
Haleluya. Amen.
Kwani basari ni wanawake?
Mpaka siku gani tutalia hapa kusaidia hao wananchi?
Hapo Songa Songa ameongea ukweli.
Nataka kumwambia watu hivi, enough is enough.
Mpige makofi.
Nikimaliza wengine ongee. Enough is enough. Pigania maisha yako na upende nini. Nataka kumwambia Ruto, uchukue Jaluo uweke runningmate, uchukue Gladys Wanga uweke runningmate, uchukue Raila Amolo Odinga uweke runningmate. Utaenda nyumbani na huyo Raila Amolo Odinga yako. Hakuna kitu ingine. Hao wote wanaenda nyumbani. Enough is enough. Hao watu wamekula ya kutosha. Sasa hao watu wamekula ya kutosha. Ukipata mtu saa hii hawezi another 20,000 per month, baada ana support nge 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 nge. Nataka kumwambia watu kutoka Luo Nyanza, the reason why tuko nyuma kwa development because of party ya ODM ya Raila Amolo Odinga. It is time tumwambie mzai amefanya ya kutosha, wamekula ya kutosha, waende nyumbani wapumzike. Asanteni.